Karibu mtazamaji, naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Na serikali imeanzisha uchunguzi katika usambazaji na uuzaji wa mbolea bandia na mbegu, huku kukiwa na upungufu wa mbolea ya bei nafuu na ongezeko la mahitaji. Rais William Ruto alisema washukiwa kadhaa wamekamatwa na watafunguliwa mashtaka ya uhalifu. Rais wakati huo huo amewahakikishia wakulima kwamba mbolea ya kutosha ya bei nafuu itakuwepo kabla ya msimu ujao wa upanzi mwezi Aprili.
Akiongea leo alipohudhuria kongamano la kimataifa la uwekezaji katika kaunti ya Kakamega, Rais Ruto aliwahimiza wakulima wawe na subra huku serikali inaposhughulikia uhaba huo. Wakati huo, Rais alisema wafanyabiashara fulani walaghai wanazuiliwa na polisi huku uchunguzi ukiendelea ili kuwachukulia hatua wanaohusika na usambazaji na uuzaji wa mbolea bandia na mbegu duni.
And we have already many more who are already facing court because we must eliminate corruption.
Rais pia aliwahakikishia wakulima wa miwa katika eneo la magharibi mwa Kenya kwamba serikali yake imejitolea kuifufua sekta hiyo.
And that change of management includes not privatization, as I have said. It involves leasing so that we are sure and we can terminate the lease as and when we see the results not going as per what we want.
Naye gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa aliwahimiza viongozi wa kaunti za eneo hilo wafanye kazi pamoja na serikali kwa manufaa ya maendeleo ya eneo hilo.
Kakamega's huge economic potential which has been untapped, and that is why this is the time that you want to showcase what Kakamega has in terms of agriculture value chains, in terms of dairy value chains, poultry value chains. We have opportunities in health. We are looking forward to seeing our level 6 hospital being completed, equipped and operationalized.
That the trips that the president has been making are targeted to win markets, to draw capital, to woo investors so that they can come to Kenya, they can come to Kakamega, they can come to Busia.